Runinga ya KTN, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameeleza wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya matamshi ya kikabila katika mijadala ya kisiasa, akionya kwamba kauli hizo zinaanza kuathiri wanafunzi ambao hawahusiki kivyovyote vile na mivutano ya kisiasa inayoendelea. Catherine Imraget ana mengi zaidi.
Waziri wa Elimu Julius Ogamba amewataka wanasiasa kujiepusha na masuala ya elimu na kuwa waangalifu katika kauli wanazotoa hadharani, akitaja kuwa matamshi ya kikabila yanawaingiza wanafunzi katika mivutano isiyowahusu. Wito huo umetiliwa mkazo na viongozi wa kidini ambao wamewataka wanasiasa kukomesha matamshi ya kikabila, wakisema kauli hizo zinaendeleza mgawanyiko wakati shughuli za kisiasa zikizidi kushika kasi nchini.
We have 11 million learners from ECD all the way to the university, spread across this country. So when you tell me, don't touch this, what do I do with those learners in that place? And yet, these learners or these young people do not share in those beliefs of us being different and of us not being Kenyan.
Kenya needs love. There are multi-ethnic society. Tukubali mapema.
Akizungumza wakati wa hafla ya kumtawaza Profesa Kivutha Kibwana kuwa chansela mpya wa chuo kikuu cha International Leadership University mjini Kitengela, Ogamba alisema elimu inapaswa kubaki kuwa nyenzo ya kuunganisha jamii, akionya kuwa matamshi ya kisiasa hayafai kuruhusiwa kuingilia mazingira ya kujifunzia. Ogamba pia alizungumzia simulizi za kisiasa zinazohusisha ukabila, ikiwemo kampeni ya Don't Touch the Mountain inayohusishwa na kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na washirika wake. Alisema kauli na kampeni za aina hiyo zinaweza kuwahusisha wanafunzi wasio na hatia katika migawanyiko ya kisiasa.
Maneno mnachecheza, maneno mnatupatupa, mnataka tuende wapi?
So when you tell us, don't touch this or the other, you shock us because already we have touched.
Viongozi hao pia walikemea ufisadi wakitaka kuwepo kwa uwajibikaji zaidi na uongozi wenye maadili, huku kipindi cha siasa kikipanda moto nchini.
Corruption is killing us.
Viongozi hao wanasema tofauti za kisiasa hazifai kuruhusu kuingia shuleni, wakisisitiza umuhimu wa kulinda mazingira ya elimu na kukuza umoja wa kitaifa. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba